La Mathira ambapo limeendelea kuwavutia wakazi na wageni kufuatia kisanga cha kuku aliyesalia juu ya dari la jengo kwa muda wa zaidi ya juma moja bila maji wala chakula. Na kama anavyoarifu Carol Nderi, kuku huyo anasemekana kuwa na kazi mahususi.
Ni jogoo anayeendelea kuibua wingu la msisimko katika kijiji cha Kagati, Mathira, Nyeri. Siku 9 baada ya kuku huyu kuwekwa kwenye paa la baa hii ya Sweetwaters Kagati, wenyeji wangali wanafululiza hapa kujionea. Wenyeji walikuwa wamesubiri Jumapili iliyopita kuona ni yepi yangewafikia wezi husika. Lakini sasa eti mmiliki wa baa ameongeza siku zingine 6 juu ya zile 7 alizokuwa ametenga. Idadi ya wanaofika hapa kila siku imeongezeka sana, kana kwamba hapa pamekuwa kivutio cha utalii.
Mjamaa mmoja alikuwa amekuja akajaribu kutoa, alafu akashuka chini nayo. Wakati alishuka akaiweka chini. Hii jogoo haikutembea hata kidogo, ilikaa tu hapo chini. Akajaribu kuirusha juu, haikupeperuka. Sasa ndio mwenyewe akaja akamuuliza, ulikuwa ukitoa ya kupeleka wapi? Sasa mwenyewe akamwambia, nimekupatia kwa roho safi ubebe.
Wale wajanja na wengi wa maarifa kama Susan wameanza kuwauzia wageni chai na chapati moto.
Unajua wanakuja wanakaa, wako na njaa, wako na kiu.
Inadaiwa kuwa jogoo huyu hali wala kuondoka hapa, jambo linalopelekea wengi kushangaa inakuwaje kuku huyu yungali hai juma moja baadaye ilhali hapati chakula. Masharti ya awali yalikuwa kwamba iwapo kuku huyu angefariki, basi hiyo ndio ingekuwa hatima ya wezi, na iwapo angepaa, basi wezi hao wangetokwa na kichaa. Kwa kuwa hili halikufanyika Jumapili iliyopita, sasa watu wa Kagati wanasubiri Jumamosi ijayo, wakati ambapo ongezeko la siku nyingine 6 litatimia. Carol Nderi, KTN, Mathira, Nyeri.